Kwa vikundi.
Sisemi haya kwa sababu leo sipo Simba.
Katika lango la Ruvu anacheza Simba.
Left out. Moja ya story ambayo imemake headline kwa sasa hivi ni story ya mkali King Kiba kutema cheche alipofanya mahojiano na TV za Kenya. Yes, tunafahamu usiku wa kuamkia leo mkali King Kiba alishuka katika airport ya Kenya na kufanya mahojiano kidogo na waandishi wa habari wa nchini Kenya. Waandishi wa habari wa nchini Kenya walikuwa na mawili matatu ya kumuuliza mkali King Kiba, na moja katikati ya kitu ambacho walikuwa wanataka kufahamu kuhusiana na mkali King Kiba, walizungumzia ama walimuuliza kuhusiana na issue ya Harmonize. Yes. Tunafahamu hivi karibuni mkali Harmonize aliweka wazi mambo aliyopitia wakati alipotaka kuondoka lebo yake ya zamani, yani WCB Wasafi. So mwandishi wa habari alimuuliza mkali King Kiba, yeye kama rafiki wake wa karibu na msanii huyo King Kiba, kwake swala hilo analiona kama vipi, yani anaona lipo sawa ama lipo tofauti mkali Harmonize kuongelea issue yake ya zamani. So mkali King Kiba alikuja kujibu kwa kusema kuwa Harmonize sio rafiki yangu wa karibu na wala sio rafiki yangu. Mimi nimekutana naye mara moja tu, yani amekutana naye mara moja na vile vile hataki kuongelea issue ya Harmonize. Sasa jibu hili limeleta ama limezua maswali mengi kwenye mitandao ya kijamii, wengine wakitoa mawazo hasi, wengine mawazo chanya. Wewe kama mdau unalionaje jibu hili? Hebu shusha comment yako hapo chini ili tuendelee kusomana kimtindo. Mimi naitwa Wahid Boy, nikusihi wewe ambaye hauja subscribe, subscribe kisha unabonyeza alama kengele kupata habari na taarifa zaidi. Shout out I.